Asante kwa kuwa miongoni mwa wasikilizaji na watazamaji wetu, ila nikusihi tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Mawaidha Online TV ili uwe kwanza kupata mawaidha mazuri ya Kiislamu na video za kijamii zenye kuelimisha. Asante.
Shule, Mungu akakujenga akili, ukaanza kupata kazi, mambo yako yakawa mazuri, ukawa na ofisi. Alafu habithi la amali wewe, kwa sababu umekuwa una akili nyingi, una kazi, una biashara, umempeleka mamako kijijini anapata shida, wewe unakula raha na mkeo duniani, maluuni mkubwa. Yani huna hata shaka bwana. Yani miziki aliyopata mamako umemwacha kijijini, anafuturu kwa shida, wewe unamwaga. Na utaki mama yako aje kwako kwa sababu nyumba yako ina tiles, mama yako miguu yake imekatika katika, atakutia aibu. Yaani hukumbuki. Kwa huyu unayemuona miguu yake imekatika, wakati wao uko tumboni, kuna siku ulimkorofisha, alimtamani mumewe, lakini kwa hofu ya kukumaliza alilazimika kuvaa kile alichovaa kumzuia mumewe. Kuna siku wewe uliumwa, unalia, baba anamtamani mkewe, hawezi kuwa naye kwa sababu ya mikelele yako. Lakini wewe unaona babako na mamako wote mabwege, unawaacha kijijini, wanalima sana kama environment, wewe uko mjini, mtoto wa kiume unatesa na mkeo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapo watu wa namna hiyo. Uislamu umeeleza vitu vikubwa, wewe umelaaniwa. Acha kusikiliza mkeo. Wewe unayenisikiliza, acha kusikiliza fitina za mkeo. Mama yako sio mbaya, mbaya mkeo. Acha kumweka mama yako katika mazingira magumu. Mama ni kitu kikubwa, ndugu zangu Waislamu. Watu tumejisahau, hasa sisi Waislamu, sijui kwa nini tumerogwa wapi. Nafasi ya mama ni kubwa. Kumbukeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika maswahaba aliposhindwa kutoa kilma ya shahada kwa kumuomba kushahadia kabla ya kufa, wanamlakinia shahada, swahaba hawezi. Wanamlakinia shahada, swahaba hawezi. Wanarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali imekuwa mbaya bwana, swahaba hatoi, kila anachotaja ataja mkewe, kuni, si vitu gani, upuzi upuzi tu. Sema twendeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam afunga safari mpaka kwa sahaba. Anafika kwa mamake, sema mama, vipi, mbona mwanao atamkisha sasa? Wallahi mimi sina radhi naye yule mtoto, duniani na akhera sina radhi naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuonyesha hikima ya kumsaidia yule mtoto, ama kweli huyu wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sikiliza alivyokifanya. Alijua yule mama anaposikia moto huko inawezekana ule moto haumpi tabu kwa sababu uko mbali. Akaambia kakusanyeni kuni. Mama za kuni zani? Sema ndio, mtu wa motoni, sasa tumpige moto hapa. Tunampiga moto hapa, biashara imeisha. Mama sema hapana, hapana, hapana ya Rasulullah, sija kaungua mbele yangu, mimi siwezi. Damu yangu hiyo nimepata shida. Akamwambia basi msamehe, maana bila hivyo kuna moto huo mkali kuliko huu. Sasa basi nishamsamehe fil dunya wal akhirah. Tazama hikima hiyo. Sahaba ameshindwa kutamka shahada kwa sababu ya kukosa radhi ya wazazi wake. Na wakati ule ndo mtume yupo, imefanywa iwe ibra kwetu sisi. Saa hizi Muhammad mwenyewe hayupo, imebakia Qur'ani. Qur'ani zenyewe tunaziweka kwenye mishelfu huko. Mwanangu, utapigisha shahada, unaanza kutoa wasia wa mali zako mpaka unataja malaya uliozini nao badala ya kuomba maghfira. Mwenyezi Mungu atustiri.